Hapa sisi tuko kama Borana professionals kutoka kabila zote za Borana. Borana iko milango ine, iko Borana Gutu, hapana, iko Borana Gutu, iko Sakuye, iko Gabra, iko Wata, iko hiyo mlango ine ya Borana, sote tuko hapa pamoja. Hapo awali tulikuwa tumeingiliwa na siasa za ukabila ambayo imeletwa na BCE. Nafikiri BCE mmesikia, Borana Council of Elders is composed of only one side, that is Borana Gutu. Kuna Borana tatu ingine imebaki. Sasa sisi kama professionals wasomi tunaunganisha Borana zote, na hii imeletwa na kuja kwa siasa kwa ndugu yetu ABDI GUYO, maendeleo ya kaunti ya Isiolo. Kwa hivyo tuko nyuma ya ndugu yetu, yeye amekuwa katika siasa za Nairobi, hajui mambo ya ukabila. Yeye ile anajua ni siasa za Nairobi. Siasa ya Nairobi haina ukabila, ni siasa ya Kenya nzima.
Huyu ni kijana ambaye amefanya siasa katika mji wa Nairobi, mji ambaye inapatikana ndani yake kabila 22 wote, 42 yote. Kwa hivyo tunamkaribisha kwa mikono miwili. Huyu ni kijana wetu, ni kijana ambaye atakuwa unifying factor ya Isiolo County.
Kwa majina naitwa Ibrahim Chala. Mimi natoka katika ni professional ya jamii ya Borana. Tumefurahi sana venye ndugu yetu Guyo amekuja katika siasa ya Isiolo. Sisi tutaandamana na yeye na tunaomba wale kabila wote wako Isiolo, tunataka sisi yote tushikane, alafu tujenge yeye. Shida ile tuko naye kubwa katika Isiolo ni mambo ya ukabila, na hii hatutapeleka sisi mahali popote. Sisi yote tushikane, tutasaidia hii campaign katika sehemu zote ya Isiolo.
We have decided to bring a neutral person who can accommodate everybody on board, who every clan of Borana, including Sakuye and Gabra, will accept. We decided to back Honorable Kayole to neutralize the politics of Isiolo for peaceful coexistence. BCE, they are not enemies from today onward. They are friends of Kayole also. I'm talking as an individual person, I've said so. Simply because they belong to this community. One day, our dialogue will reach even those BCEs, because the objectives was one, and I think it was solved. And our governor did a very wonderful job. Where there is a problem, a leader normally solves, not forming the rigidity. He has decided to flex everything because of his own health problem, plus what is going on, maybe. He did a very commendable job, and he retires from the politics. If their objective was is the problem, and now they have to come to the drawing table with the professionals and come up with the right agenda now to unify the community of Isiolo. When we did the lineup of Borana only, that means we are sidelining Borans. Hatuwezi mulika watu wetu hivyo, kwa sababu jirani iko na haki yetu.
Ni kuchukua kutoka wazee. Hapa mbeleni siasa ilikuwa ya wale wanasiasa wanatumia wazee kwa njia mbaya, kwa sababu sasa wakati huu ni wakati professionals wangeongoza community. Sisi tumesoma history ya jamii yetu ya Isiolo yote tunajua, na sisi kama wasomi tumechukua hiyo jukumu na tunataka kukaa na amani. Wale professionals communities ya jamii wa Isiolo yote wakae na amani, na yule unifying factor tumuona ni Abdi Kayole, na tunashukuru hata Dr. Mark ameongoza Isiolo for 20 years.
Leo nimekutana na wasomi wa jamii ya Kiborana kuweza kujadiliana nao mambo ya siasa ya Kiisiolo. Tumeongea mengi sana.
Na tumeona siasa ya Isiolo imeharibika, imechafuka kwa sababu ya ukabila ile imeletwa, na tumekubaliana ni jukumu yetu kama vijana wa hii jamii ambayo wamesoma tuweze kuondoa hiyo chuki. Mahali tunaelekea, jamii ya Isiolo wataweza kosa hata kuzikana, na hiyo siasa lazima tumalize. Na mimi kama kiongozi nimesema hiyo ndio jukumu yangu. Tutahakikisha watu wa Isiolo wote, jamii yote, makabila zote, wale wanaishi ndani ya Isiolo, wewe kabila yako, wewe mko mtu mmoja ama wewe mko wengi ama mko kiasi gani, tutahakikisha watu wote wana coexist peacefully na Isiolo iweze kupata maendeleo. Nimependa kuchukua hii fursa pia kupatia Waislamu wale wanafunga heri njema na fanaka. Tunaomba saumu yao iweze kukubaliwa kwa sababu hii ni wakati ya somu. Na pia ningependa kuambia wale tunashindana nao, wale wanatafuta viti, tujaribu kuleta jamii ya Isiolo pamoja, wale tutafute hii siasa kwa based on sera. Uambie watu utawafanyia nini, hapana uza siasa ya ukabila, mimi ni kabila fulani, ule ni kabila fulani. Hiyo siasa ni siasa ambayo zimepitwa na wakati, na nimekuja kutoka Nairobi ili kumaliza hiyo siasa ya ukabila ndani ya Isiolo, na najua watu wa Isiolo watanikubali. Come August 9 mimi ndo nitakuwa gavana mpya wa jiji la Isiolo. Asanteni sana.